Kata hii
213.
wote 213 watakuja kusoma, sawa? Wote wapigeni makofi kwamba nao watakuja. Hao wanaochelewa wanachelewa kidogo tu, tunamalizia madarasa, tunamalizia kidogo tu, haizidi wiki mbili tunakuwa tumeshamaliza, wanakuja kusoma. Kwa hiyo mkawaambie wazazi kama mkuu wa mkoa amesema ni marufuku kwa mtoto aliyefaulu kusafiri kwenda nje ya mkoa wa Dodoma au kwenda nje ya wilaya ya Chamwino, kwa sababu atatakiwa kuja shuleni haraka mapema iwezekanavyo. Na yule atakayemsafirisha mtoto kwenda nje, uambie kama mkuu wa mkoa amesema atakamatwa mzazi, atapelekwa kwenye sheria na atajibu kwa nini amemtoa mtoto. Hilo ndio agizo langu la ngapi? La pili. Na wewe ukamwambia rafiki yako kama mkuu wa mkoa amesema tutakwenda shuleni baada ya wiki mbili, tutakuwa wote, tutasoma wote bila matatizo. Mvumi safi. Safi. Mmenielewa hilo? Ndio. Mmenisikia vizuri? La tatu, muambie wazazi kwamba mkuu amekuwa amesema kama ningekuwa na shida nyumbani, si ningekuwa nakula chakula mchana, si ndio? Na jioni. Sasa babu mkuu wa mkoa amesema ile posho yangu ya mchana ile baba uihamishe uipeleke wapi? Uihamishe uipeleke wapi? Badala ya kula nyumbani nile mchana na wenzangu. Ili ukila mchana chakula hapa utapata nguvu ya kusoma vizuri na utafaulu vizuri zaidi badala ya kusinzia. Mmenielewa cha kumwambia mzazi? Kwamba ile posho yako ile ambayo angekupatia baba au mama kala ndani ya nyumba mchana nyumbani, ihamie wapi? Ihamie shuleni. Ndio mchango wa chakula ili muweze kusoma vizuri. Mmenielewa? Mmenielewa watoto wazuri? Haya, someni kwa juhudi. Asanteni. Mwenyezi Mungu awabariki. Someni sana. Asante.